Ziliibuliwa kwa ujumla zilikuwa ni 232, lakini katika hizo tulitatua kero 199. Kama mwalimu wa shule ya msingi Senjele kata ya Nyamala wilayani Mbozi, huyu alituhumiwa kumbaka mwanafunzi. Kwa hiyo ilikuwa ni kero hii, wananchi wanalalamika kwamba mwalimu huyu kambaka mwanafunzi, lakini hakuna hatua inayochukuliwa. Kwa hiyo sisi tulitatua hii kero kwa kuhakikisha kwamba taarifa za mwalimu huyu zinafikishwa mamlaka husika ya polisi na kufunguliwa jalada, na tuliweza kufanikiwa, jalada lilifunguliwa polisi namba MWO/IR/315 kituo cha polisi Mlowo, na ufuatiliaji wa shtaka hili mpaka sasa hivi bado tunaendelea nao kuona hatima yake itakuwaje. Nyinyi waandishi wa habari mzidi kusaidia kutangaza hii programu yetu TAKUKURU Rafiki, na wananchi wakisikia kupitia nyinyi au kupitia hapa ninavyoongea sasa hivi watambue kwamba katika kata ambazo tunapita kuendesha hii programu TAKUKURU Rafiki tumekuwa tukipokea kero nyingi na kuzitatua za namna hii ambayo nimetangulia kuzieleza hapa. Unaposikia matangazo kama hayo kwamba TAKUKURU Rafiki ya TAKUKURU inakuja kwao, basi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu faida zinazopatikana ni hizi za wao kuibua kero zao na sisi kuhakikisha kwamba tunazitatua kupitia watu wa huduma wao. Kwa sababu tunapotoka kupokea kero kwao, tunawafuata pia wale ambao wanalalamikiwa, nao pia tunakaa nao, tukiona tunajadiliana nao, na mwisho wa siku tunataka watekeleze kutatua zile kero.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.